Watu 73 wafuasi wa Pastor Paul Mackenzie kanisa la Good News International wamekufa tayari kwa kujinyima chakula, kufa polepole, kifo chenye uchungu na kilio kwa jina la kukutana na Yesu. Kufikia sasa miili 65 imepatikana, huku Mackenzie akisema maafisa wa uchunguzi watapata zaidi ya watu 1000 ambao walienda kukutana na Yesu. Haya ni makala ya ufichuzi wa vyote vilivyotendeka na operesheni ya kutafuta miili zaidi inayoaminiwa kuzikwa kwenye shamba lake Paul Mackenzie kule Shakahola, kaunti ya Kilifi. Hasa sikiza nikupe story. Mwaka 2003 Paul Mackenzie na mkewe Joyce Mwikamba walianza kituo kidogo cha kuhubiri Injili, kisha baadaye wakahamia Migingo kule Kilifi ambapo walijenga kanisa kwenye boma lao. Paul Mackenzie akaanza mahubiri pamoja na mkewe akidai kuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu moja kwa moja, kwa hiyo anapeana ujumbe kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mahubiri yake yakaendelea kumea mizizi, mafunzo yake yakisemekana kufanya watu wenye mali kuacha kazi, kuuza mali yao na kumletea hizi pesa. Mwanadada mmoja kwa jina Betty akisemekana kuacha kazi yake kama mhudumu wa ndege au air hostess, kuuza mali yake kwa bei ya chini kabisa milioni 7, kumpa Pastor Mackenzie na kumfuata mwanamke anayekisiwa kuwa mmoja kati ya miili iliyofukuliwa kwenye shamba la Shakahola ya Paul Mackenzie. Mwaka 2016 visa vya watu kuuza mali kumpa Mackenzie vikanoga, ikidaiwa kwamba jamaa mmoja kwa jina Kennedy Mwacharo aliuza mali yake kule Kilifi kwa shilingi milioni 20 na kumpa Mackenzie. Mackenzie akatumia pesa hizi kununua kipande cha ardhi Malindi na Mombasa, gari mbili, kisha kufungua kituo cha habari ili kufikia wengi. Muda huo Mackenzie alikuwa na baadhi ya mafunzo tata. Kwanza, watoto wasiende shule kwa sababu hiyo ni dhambi na ni ushetani. Wale waliosoma wachome vyeti vyao vyote vya masomo, wanawake wasinyoe nywele, wale wagonjwa au watakaougua wasiende hospitali kupata matibabu, wafuasi waishi kwenye shamba lake kule Shakahola, kaunti ya Kilifi, na mwisho wafunge au kufasi mpaka wafe ili wakutane na Mungu. Siku hizi zote Mackenzie alikuwa akiambia wafuasi wake kwamba imebaki chini ya mwaka mmoja Yesu arudi tena, na wale watakaopatikana wakiwa hai watakumbana na hasira ya Mwenyezi Mungu. Pia mafunzo yake yalisisitiza kwamba hizi ni nyakati za mwisho na vitu vya kawaida kama vyakula, michezo, miziki na vingine havifai, ni vya kishetani, na kwamba maisha ni bure, hayana maana kabisa. Mwaka 2017 Mackenzie alihusishwa na mahubiri ya kufunza kwamba wanafunzi wasiende shule. Mwaka 2018 akatiwa mbaroni na kukataa madai haya, kisha kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 na mdhamini wa kiasi hicho. Mwaka 2018 Ezekiel Mutua chini ya bodi ya udhibiti wa filamu hapo nchini Kenya KFCB alitoa maelekezo runinga yake ifungwe kwa mafunzo yasiyo mazuri, lakini Mackenzie akaonekana kufunga masikio yake huku akisemekana kumtisha aliyekuwa mwakilishi wa kike Aisha Jumwa kwa kuuliza sana mafunzo yake na kwa nini anaweka watu wagonjwa kwenye uwanja wake badala ya kuacha kuenda hospitalini. Mwaka 2019 Mackenzie aliacha kuhubiri kama anavyosema na kufunga kabisa kanisa lake la Good News International Church. Pia alifunga kituo chake cha runinga, kuuza vifaa vyote pamoja na viti. Msukumo ukamfanya ahame kutoka Migingo kwenda Shakahola ambako anasema alienda kufanya ukulima na kuacha mahubiri. Machi 17 mwaka 2023 Mackenzie alikamatwa baada ya wafuasi wake kuripotiwa kukataa chakula hadi kufariki dunia kisha kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000. Baadaye tarehe 14 Aprili mwaka huu alikamatwa tena baada ya kujiwasilisha kwenye kituo cha polisi na kupelekwa mahakamani tarehe 17 mwezi huu, na upande wa mashtaka ukataka siku 14 kufanya uchunguzi. Kufikia hapa zaidi ya watu 112 wameripotiwa kupotea, kaburi 58 kupatikana, watu 73 kufariki, ambapo kati ya hawa 65 wamepatikana. Mackenzie akisema zaidi ya watu 1000 watapatikana bado, watu ambao wameenda kukutana na Yesu. Cha kushangaza ni kwamba wafuasi wake wakifariki kwa kukosa kula kule Shakahola, familia yake Mackenzie inaishi maisha mazuri ya kifahari kule Migingo, akisema watu hawafai kuamini madai yanayowekelewa na hata yeye ameshtuka sana kutokana na madai hayo. Maafisa wa DCI wale wa patholojia fensi au forensic.
Polisi wa kawaida na watetezi wa haki za mwananchi. Haki Afrika na Malindi Social Justice Center wamezamia kesi hii kufichua vyote visivyojulikana kuhusu kesi hii. Wakati huo, maafisa wa DCI na uongozi wote wa eneo hili unaekelewa lawama kwa kutojua na kufichua kisa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa muda, Rais Daktari William Ruto akimuita Mackenzie gaidi anayetakiwa kuwa jela. Naitwa Steven Mwema, Jalali ya kulinde mpaka tuonane tena baadaye. Kwa heri.